Hi guys, Mungu mbele, hakuna mkate Mungu mbele ya chai. By the way, niliwaambia fanya kazi mzuri upate kazi ingine. Na before niendelee, msisahau tunaenda kufungua Runda Ukambani date 19 mwezi wa 7 2025. Mark your calendar, itakuwa on Saturday. Wasanii tuko na wengi pale na Wajaluo wote mahali muko mwenye mnani watch, Prince Indah lazima afike tufungue ile Runda Ukambani. Hiyo ilikuwa ndoto yangu. Unajua kuna kitu wewe unakuanga na ndoto, unasema hiyo kitu utai make it. So Prince Indah, mimi kutoka hiyo nyumba yangu venye nilikuwa ilikuja kwa dream nitakuja kuifungua, hiyo ndio ilinipata juu ni mtu nimekuwa napenda nyimbo zake pale, na nikasema Prince Indah atakuja kufungua nini ile nyumba yangu, na nishampata, atakuwa anafika Runda Ukambani juu Luo Tribe wamenipea kazi sana, wamenionyesha respect na imeenda kwao, wamenipea kazi, tunapiga story na wao na nimeappreciate sana. Wakamba pale pia tutakuwa na wao, waimbaji wa gospel, wa secular, wote tutakuwa pale. Wacha turudi hapa sasa niwaambie mambo ya kushtua watu. Kuna nyumba last year tulifanya pale Kikoko Nunguni last year, jamaa wa motorbike. Wow, ati mnasemaje? Hebu waonyeshe, hebu tuwaonyeshe hapa kidogo. Tumerudi tena hapa, tuko hapa Kiunduani, Mombasa Road. Jamaa ndio yule amepaki motorbike yake pale, na tukuje hapa, nyumba ndio hii sasa, ni two bedroom. Tutakuwa tunaingia pale ndani na waonyesha kila kitu. Nikifanya kazi hapa kwa Mama Mboi Nzau, Mama Viewpoint pale, wale wanaendanga Mombasa wanajua Viewpoint mahali iko. Kwa hivyo unaweza pita pale, safi zao ni nzuri, utembee pale ulale, ni mahali pazuri, wako na swimming pool. Ndio jamaa aliona kazi yangu nikisema niko pale Viewpoint, akaniita akaniambia, "Prezo, juu nimemwanga lori mbili za mawe na tuko na Addison, unaweza kuja tu nipimie ka two bedroom, mi ni follow wako na nimeadmire kazi yako, nimekufollow, una inspire sana, nimeona Runda Ukambani venye umejenga na nilikufuata venye ulisema jamaa wa motorbike pale Kikoko kamfanyia kazi, unaweza kuja unifanyie kazi." By the way, nilimwambia mimi nitapita na kitu kama nikakuja nikifanya kazi hapo Viewpoint, nikaingia hapa na mafundi wangapi? Wawili na watu wa mkono wawili. Nikakuja nikampimia hiyo nyumba. Tukamaliza kupima nyumba, nikaweka mafundi wawili hapo, wakaanza tu kujenga polepole. Venye walimaliza, jamaa naye nikakuja nikamhesabia mabati polepole. Imagine tumetumia 60 pieces za mita 3 MRM, tumetumia vali pale, tumetumia 14 pieces, tumetumia ringe, tumetumia 17 pieces, bag box tumetumia 20 pieces. Na mimi nyumba yake ndio hiyo. Ile mabati imebaki pale ni ngapi? Mabati mbili out of 60 pieces. Mi niliwaambia mumeona kazi yangu, hakuna siku hata moja utakuja kupata nimemaliza roof yako, nimeacha material pale, unaanza kuregret, kwa sababu mimi na make sure ile ni pesa yako unaenda kununua na mabati. Mimi natumia MRM, mabati yenye nikimaliza roof yako utakuja kuanza kuniambia mabati imefaint. Na nimekuja na vijana wangu, nimepata vijana wengi kule wana complain, "Prezo, tunakusimamishanga usimami." No, wacheni ni wajibu leo. Hiyo gari yangu ikitoka pale Kitengela Kobil saa 11, kama nakuja natembea, hata kama tuseme for example nakuja hapa Mombasa Road, tunatokanga saa 11, tukienda Kitui wapi tunatokanga saa 11, Nakuru saa 11. Hiyo gari ikikunywa mafuta full tank, kila kijana anakaa kiti yake na tunaweka mziki kidogo, hiyo lazima bwana. Tunaweka mziki kidogo, na wewe ukinisimamisha sitasimama, kwa sababu unajua ni nini hiyo gari inajua inaenda kazi. So I'm sorry for that. Kwa hivyo hata mkiniona wacheni kunichukia sana, mimi nawapenda sana. Turudi business. Before tuendelee, namba yangu ya simu ni 0726675694. Office yangu iko pale Utawala. Niko na YouTube channel, subscribe my channel. Hapo ndio kila kitu nikiupload video unaona. Vijana, mimi niko hapa niwasaidie. Usikae ndwe Nairobi uko pale unasema siku ile nitapata millions of money ndio nitajenga. Hapana, kujenga unaanzanga na one bob. Ukianza kusave one bob, wewe maisha yako unajua utakuja kujenga nyumba nyumbani, utakuja tu kujenga kakeja kazuri nyumbani, na utakuwa sasa wewe ni mwanaume. Mwanaume si gari.
Hii gari sio mwanaume, mwanaume ni nyumba, ndio uheshimike hata kwa kijiji yenu. Mwanaume ni nyumba. Before tuendelee, nataka munipatie kazi clients wangu wa diaspora, na mi kazi tunafanyia from mkulima mdogo, mkulima mkubwa. Juu niko hapa, kama vijana wamenifollow, wamependa kazi yangu, wanasema Prezzo utakuja kutujengea, wacheni kuniongopa. Juu mimi niko hapa, najua kuna kampuni mingi zikiinuka watu wanasemanga hizi kazi chini wao hawawezi chukua, lakini mimi najua kama huwezi jenga nyumba dogo hata kubwa haitakusaidia na hakuna profit utakuwa una make. Nikifanya nyumba kama hii 30 40, najua hiyo ni pesa, nitakuwa najua vijana wangu watapata pesa, wale familia zao, watoto wasome, wale wazazi wao. Na mimi nimerudi hapa, mlete nyumba tuwajengee. Wacheni tuingie pale ndani, tuko ni farm. Kama niyo 2 bedroom, Prezzo anatuambia, anaweza tuambia ni 2 bedroom tukiwa hapa nje, lakini tupate ni 4 bedroom, ni 5 bedroom. Nyumba ni kidogo, ndio mjue mko ni farm kila kitu. Tutaenda tu pale ndani tuone kila kitu, tupitie hapa. Inaitwaje? Mungu mbele. Huyu akiwa mbele, mambo yote inawezekana. Saidi ya nyuma, mbele ni Mungu nyuma, mbele ni Mungu mbele. Wow. Saidi ya nyuma. Imeandikwaje? Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, au sio? Eh? Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Acha tuingie hapa tuone. So hii ndio sitting room. Tukaweka bedroom moja hapa. Hii ni bedroom moja na iko na choo yake. Tuko na kitchen hapo. Hii ndio kitchen. Kuja tena hapo mtu wangu wa kamera, tembea haraka bwana. Pia hiyo ni bedroom nyingine. Hii ndio master na iko na choo yake hapa. So hiyo.